Tuko na GODY Yanga na rafiki yake, tuzungumze nao kuhusiana na fainali ya leo. Wao wanaonaje mchezo huo? Wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mkwakwani mkoani Tanga. Ndugu zangu, mko salama?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri na tumeingia Tanga, wanasema Tanga raha.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo ukiambiwa Tanga raha ujue Tanga raha kweli kweli. Tumekuja hapa, mambo ni mazuri, maandalizi ya fainali yanaenda vizuri, na sisi kama mashabiki tumetoka Dar es Salaam, hatujawahi kwenda mahali mambo yakawa vibaya. Yaani kila tunakoenda mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa yani msuano. Unajua wenyewe watu wa Dodoma wanakuambia mambo ni msuano. Kwa hiyo mambo ni mswano na tumekuja kufuatilia fainali yetu nyingine ya mwisho ambayo kwa msimu huu tunasema haya ni mafanikio makubwa kuwahi kutokea kwenye klabu yetu kwenye kihistoria. Kwa hiyo fainali mbili, makombe mawili ya ligi na kombe la ngao ya hisani. E bana, wachezaji wetu wataandikwa kwenye kumbukumbu kubwa za kati ya kikosi bora cha kuwahi kutokea cha Young Africans, hiki kikiwemo.
Mchezo unakuwa wa namna gani siku ya leo mkimkosa Fiston na Aziz Ki?
Unajua mchezo wowote ambao unachezwa Young Africans ambao unaweza ukasema unamkosa mchezaji yoyote wa Young Africans, wale waliobaki ambao wanavaa nembo ya Yanga wote ni wapambanaji. Kwa hiyo leo tunamkosa Predator, lakini mchezo namna ambavyo mimi nauona, kwa sababu sisi tunatawala sana eneo la katikati ya kiwanja, swala la striker ni kutengenezewa nafasi, ana uwezo wa kuweka kambani striker yote. Kwenye mashindano haya kwa Mwenyezi Mungu alivyo kamtia baraka zake, Clement Mzize ndo mchezaji anayeongoza kwa mabao. Kwa hiyo leo tunategemea kwamba yeye ndo atakayeenda kukitetea kiatu chake ili aweze kupata kiatu msimu cha mfungaji bora. Msimu huu tunapata viatu vya mfungaji bora, tunapata wachezaji bora. Yaani leo baada ya mechi hapa tukienda kwenye zile tuzo za NBC Premier League na zile tuzo za TFF za mashindano ya ndani, Young Africans tutakuwa tunakomba tu hivi, yani tunabeba goalkeeper bora, tunabeba mshambuliaji bora, tunabeba sijui mchezaji bora, tunabeba midfield bora, tunabeba kibeki bora, tunabeba.
Kocha bora, yani kila kitu.
Unajua kwa sababu gani? Hiyo ni teamwork, sio timu ya mchezaji mmoja. Kwa hiyo kumkosa Fiston Mayele no problem, kumkosa Stefan tena kwenye kichwa changu mimi hata siwazi kama kuna mchezaji anaitwa Mayele atakosekana leo, basi moyo
No Mayele no problem.
Anadai amekimbia mechi, maana alisema Azam anakamia, kwa amesema amekimbia.
ustuke. Wala huu ni mchezo wa mwisho ambao hauna ni madhara yote, kwamba ukimaliza hata ukiumia mtu akakukamia vipi, ina maana utafanyiwa matibabu, utakutana na pre-season, utarudi mchezoni na maisha yataendelea. Fiston Mayele mchezaji mkubwa, ameenda kuitumikia taifa la Kongo, taifa ambalo wachezaji kutoka kwenye bara la Afrika wanaitwa watatu wanne. Yani wachezaji kutoka kwenye bara la Afrika wanaoitumikia national team ya Kongo wanaitwa watatu wanne wanaotoka bara la Afrika, na wachezaji wenyewe mmoja katoka Yanga Afrika anaitwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Fiston kaenda kutumikia taifa lake la Kongo. Yaani hilo huwezi kupishana nalo, na kwenye kalenda za FIFA hizi mechi sisi tunajua zipo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Fiston aende kule, Stefano aende, na ndo raha ya kuwa na wachezaji ambao wanaitwa kwenye mataifa yao. Ukiwa na mchezaji mwenye profile kama hiyo, jiandae, atakupa mafanikio makubwa kwenye klabu yako.
Bato za leo vipi? Kuna Diarra na ile bato yake dhidi ya Sopu. Kuna Akaminko na Khalid Aucho.
Yani sasa ile bato wewe iweke hivi. Leo ni Sopu dhidi ya Ibrahim Bacca. Yani leo ni si anafungaga. Leo ni Sopu dhidi ya Ibrahim Bacca, mwanajeshi kutoka Zanzibar. Yani Mzanzibari ambaye ni mkomavu ngangali. Leo ndo anakutana na Suleiman Sopu. Alafu kale kafupi kwa kanakuwa kanapigwa pigwa makwenzi tu leo. Apate goli hata hii. Sio apate goli. Mipira yenyewe akigusa mitano yeye mwanaume. Wewe unamjua Ibrahim Bacca? Ibrahim Bacca kakaba wa Arabu, kakaba wa Kongomani, kule TP Mazembe, kakaba wa Nigeria, kakaba wa South Africa, na kote tunapata matokeo. Asesembuse Sopu ambaye yeye kazi yake anasubiri mechi za Yanga ndo atolee macho akamie. Sasa wewe unaenda kumkamia Yanga, unashindwa kuipa timu yako mafanikio, timu imekuwa ya nne. Yaani wewe Sopu angekuwa maana kwenye ligi saizi Azam asingekuwa watatu kwa kikosi walichonacho, wangeweza kujituma kwenye mechi zote. Saizi tungekuwa tunazungumza kwamba ametugea ushindani. Haiwezekani Young Africans tena. Mimi naona msimu huu hatukuwa na makali kama ya msimu uliopita. Yale makali ya msimu uliopita ujue balaa yale unbeaten 49 yale. Yale yalikuwa sio mchezo. Msimu huu tumepunguza makali afu ndo tunapata mafanikio makubwa sasa. Tunayapata mafanikio makubwa.
Madunduka yamo, yanajiona ametengeneza timu, Azam wamo, wanajiona ametengeneza timu na bado anakuja kutuchukulia wachezaji wa timu yetu. Kwa si Mwarabu anguruka yule.
Mtoto.
Yule wewe unamwona yule bosi wao yule Mwarabu yule. Yule sio Mwarabu, yule mjanja mjanja tu Kariakoo. Waarabu kweli wananunua wachezaji kipindi cha usajili. Sio kipindi kama hiki. Yaani dirisha la usajili halijafunguliwa, wewe unaenda kumlaghai mchezaji nyuma pazia, alafu unasema tayari umemnunua. Sasa umemnunua kwenye kipindi gani cha dirisha la usajili? Au inaruhusiwa mipango hii? Ndo Taratibu Nakwambia mimi sasa ameuzwa, si ameuzwa, alitakiwa kwenye kuuzwa kwake basi hata wangesubiri kumtangaza, wangekuja kumtangaza mwishoni kwamba dirisha la usajili limefunguliwa.
Taratibu zimefuatwa. Ameuzwa kwenda Azam.
Au saizi watu wanauziana wachezaji? Yaani sisi tunaruhusiwa kwenda kununua kwenye timu yoyote ambayo inaendelea kucheza mashindano? Sio fair. Huu mpira wa Arabu wanguruka wanataka kuuharibu. Tunabidi tukae sawa sawa, tuambizane ukweli kwamba dirisha likifunguliwa sajilini. Mmeshindwa kuwa na wachezaji wazuri, mkiwaona wa wenzenu basi wasubirieni kwenye dirisha la usajili. Mimi nawaomba leo wampange yule Faisali.
Leo wampange.
Wampange yani, japo haiwezekani, ila mimi nawaombea waruhusiwe, wampange yule Feitoto. Alafu akutane na Yannick Bangala.
Shukrani sana.
Unajua Fei anaweza kaona ni rahisi sana kipindi ambapo anacheza yeye, alafu nyuma yake akiwa Bangala na Aucho. Yani unaweza ukaenjoy. Ila wale watu wakiwa ndo wapinzani wako, yani wale watu wawili wale wakiwa ndo wapinzani wako, wewe ndo unatakiwa uvuke upigane nao bato. Hiyo sio shughuli ndogo, na ndio maana unamuona Khalid Aucho akiwaga timu ya taifa ya Uganda tunapata tabu.
Shukrani sana.
Haina noma.